Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pasco Patrobas Katambi atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Mheshimiwa Exaud Kigahe ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, nami niungane na wenzangu katika kuwapongeza sana Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kufanya kazi nzuri sana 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 ambazo zinakuwa reflected kwenye takwimu, lakini pia taarifa mbalimbali. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ari lakini adhima yake kubwa ya kutamani kuona Tanzania ikikua kiuchumi kwa kubadilisha sheria mbalimbali, lakini pia kubadilisha mifumo na kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji ndani ya nchi yetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia hasa kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara miradi ambayo imesajiliwa kwa kipindi hiki tu kifupi hapo, ukiangalia mwezi Julai 2022 mpaka Machi ni zaidi ya miradi 240 ambayo thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 438, na hii imesaidia sana katika kukuza uchumi. Lakini sambamba na hilo imetuongezea, kumekuwa na ongezeko la ajira watu zaidi ya 39,245 ambao wamenufaika na ajira katika usajili wa miradi hiyo mipya. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais pia ameweka mikakati mbalimbali ya kukuza ajira. Moja ya mikakati ni hii la kuweza kukuza viwanda, lakini zaidi hasa katika swala kwenye sekta ya uwekezaji. Tumebadilisha sheria, lakini pia tumerahisisha mazingira ya uwekezaji nchini kuweza kuwa rahisi zaidi ili uwekezaji ukue na kuweza kupata kipato. Nchi nyingi duniani leo zimetoka kwenye masuala ya kufanya biashara kwa maana ya serikali. Serikali sasa imekuwa ni inatengeneza mazingira wezeshi na kukusanya kodi, lakini sehemu kubwa ya biashara lakini pia ajira zinatokana zaidi na private sector ambayo sasa hivi Mheshimiwa Rais ameamua kuenhance kwa sehemu kubwa sana. Tunaona kwenye kilimo mapinduzi makubwa, tunaona kwenye uwekezaji mapinduzi makubwa, kwenye viwanda tunaona uwekezaji mkubwa ambao unafanyika. Mheshimiwa Spika, mimi ni katika upande wa ajira tunaweza kuona kwa upande wa ajira za kisekta ni maagizo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wizara zote za kisekta lazima kwenye mwaka wa fedha unazopewa bajeti zizalishe ajira ili Watanzania waweze kunufaika na ajira hizo katika ngazi mbalimbali, na hilo limekuwa likitekelezwa Mheshimiwa Spika. Na katika miradi tu ya wizara za maendeleo zaidi ya vijana zaidi ya Watanzania 1,226,925 walipata ajira. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo huo wa spirit ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuongeza ajira, kukuza uchumi na kutengeneza uchumi jumuishi ili kila mwananchi aweze kunufaika, ni pamoja na kutengeneza mazingira ya kuwasaidia wawekezaji, lakini pia kusaidia kwenye sekta ya uchumi na biashara ili iweze kufanya vizuri zaidi. Sasa Mheshimiwa Spika, nimesikia hili swala la Tanga na ambalo limesemwa sana na waheshimiwa wabunge hapa. Mheshimiwa Spika, nikalazimika kufuatilia kwa sababu limegusa hasa kwenye sekta na wizara yetu ya kwenye masuala ya ajira. Mheshimiwa Spika, ni kweli nimefanya utafiti na nimeangalia kwenye rekodi mbalimbali zilizofanywa ikiwa ni pamoja na hesabu za kihasibu zilizofanywa kwenye kampuni ya Tanga Cement. Inathibitisha kwamba Tanga Cement haina uwezo tena wa kujiendesha, inalani kwa hasara. Lakini zaidi ya hapo, hata fedha zile ambazo inazipata kidogo katika operation inajikuta inashindwa kulipa kodi. Na kwenye eneo la kodi, Mheshimiwa Spika, lazima uangalie kama ni faida, unaangalia faida ghafi ambayo ni jumla ya gross profit, lakini pia utaangalia net profit baada ya operational cost. Utaangalia pia gharama nyingine za ambazo utazipata kama unapata faida baada ya kulipa kodi, na utaangalia pia kabla ya kulipa kodi na baada ya kulipa kodi. Hizi zote zinathibitisha kampuni hiyo haina uwezo kwa sasa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika maamuzi ambayo yalifanyika FCC katika malalamiko yaliyopelekwa tarehe 2 Novemba 2021, FCC iliamua kwa misingi miwili ambayo imeainishwa kwenye sheria hiyo ya ushindani, sheria ya ushindani.
Ambapo katika kifungu chake cha 5 kifungu kidogo cha 6 A na B kinatoa masharti ya kwamba kampuni haipaswi kuwa na nguvu kubwa kwenye soko, lakini pia isiwe na uwezo ambao unaweza kuathiri yenyewe peke yake kuathiri watu wengine kufanya biashara. Katika tafsiri ambazo zilitumika FCC waliweza kuzingatia matakwa pia ya sera ya taifa, lakini pia mwenendo na mtazamo wa serikali ya awamu ya sita, lakini pia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotaka kukuza uchumi wa taifa, uchumi wa Watanzania na mtu mmoja mmoja, lakini pia kukuza uchumi ujumuishi kwa ujumla na kutengeneza fursa za ajira. Mheshimiwa Spika, katika kipengele kilichotumika waliangalia muktadha huo na kuona kwamba katika kipengele cha 5 kipengele kidogo A kinachohitaji kwamba nguvu ya soko ambayo kwa lugha ya kigeni nasema ni sale volume ambayo inahitaji lisizidi 35% ndicho kigezo pekee ambacho kilionekana. Lakini sheria hii katika kipengele cha pili inahitaji pia huyo mtu ili aweze kuonekana na dominance kwenye soko ni lazima awe amekizi vigezo vyote cha kifungu cha 5 hicho kipengele A na B. Lakini tafsiri iliyofanyika katika Fair Competition Tribunal, wao walijikita zaidi kwenye kigezo kimoja tu cha installed capacity, ambapo waliangalia katika kipengele hicho waliangalia kipengele cha 35% bila kuangalia kwamba sheria inataka vyote kwa pamoja vitamkwe kama jinsi sheria inavyosema katika kifungu hicho. Kwa hiyo wakafanya maamuzi ya kuquash decision ile na kusema kwamba maamuzi ya FCC yaondolewe na kwamba muunganiko huo usiwepo. Mheshimiwa Spika, sheria hiyo hiyo pia katika kifungu chake cha pili inataka mamlaka katika kutafsiri sheria haitafsiri katika mazingira yale, na ni principle ambayo hata kwenye sheria ipo ya kusema kwamba katika principle hiyo kwamba every case should be judged from its own circumstances, kwamba mazingira, kila kesi lazima iangaliwe na kutafsiriwa kwa mazingira yake kama jinsi ilivyo. Mheshimiwa Spika, katika msingi huo huo hata kwenye sheria za kiuchumi pia maamuzi yanaangaliwa kutokana na jinsi ambavyo hali ya kiuchumi na mazingira yaliyokuwepo kwa wakati huo. Kwa kipindi cha mwaka 2020, Mheshimiwa Spika, maamuzi yaliyofanywa na FTC, Fair Competition Tribunal, wao walifanyia uamuzi kwa kubezi zaidi na tafiti ambazo zilifanyika katika kipindi cha mwaka 2020. Lakini hali ya sasa hata ukiangalia wakati huo mwaka 2020 aliyekuwa anaongoza kama kiwanda kwenye kupata mapato mengi na uzalishaji ilikuwa ni Twiga Cement, anafuatiwa na Tanga Cement na Dangote. Kwa hali ya 2022 kwa tafiti zilizokuja kufanyika na takwimu kwa mujibu wa data ambazo zipo inasema Tanga anayeongoza kwa sasa sio kama ilivyokuwa 2020 tena. Takwimu zinaonyesha sasa Twiga Cement ndio anaongoza, anafuatwa Dangote, na kuna kiwanda kingine ambacho hakikuwepo kabisa kwenye soko, Mheshimiwa Spika. Wakati huo kilikuwa hakizalishi, kilikuwa kinaanza, lakini sasa kinazalisha zaidi ya tani 900,000, kiwanda cha Shuan Maweni. Na kiwanda kingine ambacho kinafuata sasa ndio Tanga ambacho bado pia kinashuka katika uzalishaji, ambacho ndiyo maana ya maombi haya kuweza kufanya uzalishaji. Mheshimiwa Spika, mwekezaji huyu amekuwa anazalisha na anafanya kazi ya kuzalisha simenti za Twiga, lakini pia anaenda kuingiza capital, kuinject new capital ya zaidi ya shilingi trilioni 1 ili kuongeza capacity. Katika maamuzi yaliyotolewa awali, Mheshimiwa Spika, ya FCC ilitolewa maamuzi yaliyokuwa na masharti, na katika masharti hayo yalikuwa 10. Kati ya masharti matatu, naomba dakika moja Mheshimiwa Spika nimalizie.
Utakuwa unachukua ya waziri hapo. Karibu malizia dakika moja.
Katika masharti hayo Mheshimiwa Spika yaliweza kukubaliwa pia na hao wadau wa maendeleo. Lakini zaidi nimalizie tu kwamba hizi jambo sio jipya Mheshimiwa Spika. Ipo kesi ya Afrika Kusini ya mwaka 2019 ilifanyiwa maamuzi, ambayo kesi hiyo ilikuwa hivyo hivyo kwamba walirudi tena katika kufanya review baada ya maamuzi ya awali. Kwa hiyo hakuna swala la kudharau mahakama au maamuzi hapa. Swala lipo, inatoa haki sheria hiyo kwamba unaweza ukarudi tena kupeleka maombi kulingana na hali iliyopo kwa sasa. Na kuna sheria nyingine pia na kuna kesi nyingine pia ya Toyota na Sifao Motors ambayo nayo pia ilifanyiwa maamuzi vivyo hivyo na FCC.
Ikakataa ombi lao, lakini pia ilivyokuja kurudi FCT nayo pia ilikuja ikabariki maamuzi yaliyofanywa na FCC. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili sio geni, tunachelewesha uwekezaji, tunachelewesha Watanzania kuweza kupata uchumi, tutaenda kupata hasara ya kupoteza ajira 3,000 za Watanzania, tutaenda kupata hasara za uwekezaji wa kukosa zaidi ya trilioni 1 kama maamuzi haya tutaenda kuyafanya kishabiki na bila kuangalia maslahi ya nchi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mimi naunga mkono kwamba swala hili la uwekezaji ni muhimu.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.